Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukiendelea kueleza miongoni mwa sampuli za swala za sunna, jana kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala tulieleza kuhusiana na salatul witri na yanayofungamana na salatul witri. Leo inshallah taala tutaeleza, anasema wakadhalika rawatibu salati, vile vile miongoni mwa swala za sunna ni rawatib. Rawatibu swala. Rawatibu swala ni nini? Anasema arrawatib, maana ya sunna ambayo kwamba ni rawatib, hiya sunanu tabi'atu lilfaraidhi, ni kila sunna ambayo kwamba inayofuatana au inayopatikana baada ya swala ya faradhi. Hii ndio inaitwa, au inayopatikana kabla ya swala ya faradhi. Sunna yote ambayo kwamba iliyofuatana au iliyoshikana kwa sababu ya swala ya faradhi, hii sunna inaitwa sunnatu rawatib ama sunanu rawatib. Kama vile kablia, ukija adhuhuri kiadhiniwa kabla ya swala kuna kablia, si ndio? Ambapo kama ni rakaa nne, piga rakaa mbili ukapiga salamu, kisha mbili ukapiga salamu, kisha baada ya swala pia kuna rakaa, kuna tena sunna tena na swali, si ndio? Hiyo inaitwa baadia. Kwa hivyo kablia na baadia hizi ndio sunna ambapo kwamba zinazoitwa rawatib. Ama vile witri pia, witri pia katika rawatib, kwa sababu ikimalizika tu salatul isha ndio inapatikana nini? Inapatikana witri. Ama vile vile swala ya tarawehe katika Ramadhani pia hii ni katika rawatib, kwa sababu haipatikani au wakati wake imeshikana na wakati wa nini? Na swala ya faradhi. Asema arrawatib hiya sunanu tabi'atu lilfaraidh, swala ya rawatib ni sunna ambayo kwamba iliyoshikana na swala za faradhi. Wa hiya ala qismaini, hizo rawatib ziko vigawanyo viwili. Hizi kablia na baadia ulama wamezigawanya katika vigawanyo vingapi? Viwili. Wanasema kuna muakkadatun, kuna sunna ambayo kwamba kablia ama baadia amba ni muakkad. Maana ya muakkad ni kama vile tulivyosema juzi, ni ile ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyodumu nayo. Kwa hivyo hizi sunna tunazoswali kabla ya swala na baada ya swala tumesema ni sunna ya aina mbili. Kuna zile Mtume alizodumu nazo, wa hiya 10 rakaati, nao ni rakaa ngapi? Ni rakaa 10 ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuziacha katika maisha yake yote. Rakaa mbili ni gani? Rakaatani kabla subhi, zile rakaa mbili kabla subuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote katika uhai wake wote kuanzia pacha utume hakuwahi kuziacha tena mpaka kufa kwake. Kwa hivyo ile ni katika sunna rawatib tena muakkada, ni sunna ya kufuata swala kisha yenye nguvu aliyodumu nayo Mtume. Wa rakaatani kabla dhuhuri, na rakaa mbili kabla salati dhuhuri. Kwa hivyo tukiswali nne si kwamba ni makosa, si kwamba si sunna, ni sunna lakini si muakkada. Yaani ukiswali mbili tu kabla dhuhuri na ukakaa, wewe umeswali katika sunna ambazo kwamba alidumu nayo Mtume. Na ukiswali nne, zile mbili itakuwa ni muakkada na hizi mbili itakuwa si nini? Si muakkada. Kwa hivyo mara nyingine unaweza ukaswali mbili ukakaa, na mara nyingine ukaswali nne. Na hiyo ndio maana ya muakkada. Ina maana kwamba Mtume sallam wakati mwingine alikuwa akiswali ngapi? Nne. Wakati mwingine akiswali ngapi? Akiswali mbili tu na akakaa. Kisha akasema katika zile kama ni muakkada, wa rak'atani ba'daha, na rakaa mbili baada ya salatu nini? Salatu dhuhuri. Kwa hivyo mbili kabla na mbili baada, hizi ni katika muakkada. Nne nne hizo si katika muakkada, ni katika sunna tu. Wa rak'atani ba'da al-maghrib, naona na rakaa mbili baada, kabla si muakkada. Si kwamba ni makosa kukiadhiniwa msikiti ukiacha nafasi kidogo ya watu kuweza kuswali kabla ya magharibi ni sawa, lakini kukiadhiniwa na ukikimiwa, jua kwamba wao wametegemea ni kwamba hii ni sunna, si katika muakada, si zile alizodumu nazo Mtume. Kwa hivyo tukielewa kwamba hii ni sunna ni muakada ama si muakada, faida yake ni nini? Ni kwamba wakati mwingine utaswali na wakati mwingine utaacha kuswali kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwa hivyo ukidumu nayo kila siku kila siku kila siku, ina maana itakuwa umeenda kinyume na vile mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ukiswali pia hakuna tatizo lolote. Kwa hivyo rak'atani baada al-maghrib, na rakaa mbili baada ya maghrib, kabla si muakada, ukiswali hakuna tatizo. Wa rak'atani baada al-isha, na rakaa mbili kabla ya isha. Ina maana baad kabla.
Kabla ya ishai kuswali sunna si katika muakada, ni sunna, utaswali haina tatizo, utapata thawabu za kuswali swala ya sunna, lakini si katika zile sunna ambazo kwamba alikuwa kidumu nazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini ukiswali baada yake rakaa mbili, hizi ni katika sunna ambapo kwamba alizodumu nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Anasema ama zile ambazo kwamba si muakkadat, ambapo kwamba hakudumu nazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, wa hiya rak'atani qabla dhuhri, ambapo kwamba ukishika zile mbili katika muakada kabla dhuhri na ukishikanisha hizi mbili zinakuwa ni nne. Ndio maana utakuta tunaswali nne mara nyingi wale ambao kwa Mwenyezi Mungu amepata taufiki. Sawa. Kwa hivyo rak'atani qabla dhuhri wa rak'atani ba'daha, rakaa nne kabla dhuhri na rakaa nne baada dhuhri, zile mbili ni za sunna ambapo kwamba ni muakada, hizi mbili si katika sunna ambazo kwamba ni muakada. Wa arba'u qabla al-asri, na rakaa nne kabla salatu al-asri. Yani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakudumu kwamba wakati kila kija kabla asri lazima swali rakaa nne. Mara nyingine anaswali nne na mara nyingine ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haswali. Kwa hivyo rakaa nne kabla zile kabla ya asri si katika sunna ambayo kwamba ni muakada. Wa rak'atani qabla al-maghrib, umeona rakaa mbili kabla zile kablia, kabla ya maghrib. Ukiswali rakaa mbili ni sunna, haina tatizo, imethubutu katika hadithi, lakini si katika zile sunna ambazo kwamba alizodumu nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa rak'atani qabla al-isha, na kablia kabla salatu al-isha si katika sunna ambayo kwamba ni muakada, ni katika sunna, lakini si zile sunna alizodumu nazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema ma min abdin muslimin yusalli lillahi kulla yawmin 12 rak'atan tatawwuan ghayra alfaridatin illa bana Allahu lahu baytan fil janna au illa buniya lahu baytun fil janna. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema ya kwamba hakuna mtu yote ambaye kwamba atakayeswali swala rakaa ngapi? Rakaa 12, rakaa 12, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjengea nyumba ndani ya janna. Rakaa ngapi? Rakaa 12. Mwenye kuswali rakaa 12 kama hizo, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea nyumba ndani ya janna. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hizo rakaa 12 ni rakaa ambazo kwamba haziko katika swala za faradhi, bali ni katika swala za sunna. Hizo ambazo kwamba tulizotangulia, ambazo kwamba tusema ni katika sunna ambazo kwamba alidumu nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tukimalizia katika swala ya mwisho ya sunna alizozitaja mwenye kitabu, akasema ni salatu duha, swala ya duha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulama anatuambia aqallu salati duha, uchache kabisa wa salatu duha ni rak'atani, ni rakaa mbili. Wa afdaluha, na bora zaidi ya kuswali salatu duha thamani, ni rakaa ngapi? 8, bil ittifaqi, wa ittifaqi ya wanavyoni wote. Wa huwa aktharuha, na baadhi ya ulama wanasema hizo ndio nyingi. Wa inda Ibn al-Hajar al-akthar 12, na baadhi ya wanazuoni wanasema nyingi zaidi ni ngapi? Ni 12, lakini unapiga mbili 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 mpaka umalize. Wa waqtuha, na wakati wa salatu duha, sawa, min irtifa'i shamsi qadra rumhi ila istiwa'i wa ta'khiruha ila rubu'i nahari afdalu. Haya ni maneno muhimu. Anasema wakati wa salatu duha ni wakati jua litakapoanza kutoka, sawa. Jua kisha likitoka, chukua ule mti wa mkuki. Kuna mshale, kuna na mkuki. Mshale unaile kwenye pindio, sio? Achana na ile. Mkuki ule unatumika hivi hivi. Iweke, ukiona kile kivuli, ule mti umetoa kivuli, sasa kipatikana kivuli, size ya kivuli ya ule mti, hapo ndio unaweza kufanya nini? Unaanza kuswali, ushaingia ule wakati wa salatu duha. Lakini ulama wanasema wa taakhiruha, na kuichelewesha hiyo salatu duha ila rubu'i nahari, mpaka robo ya mchana, afdalu, ni bora zaidi. Ndio maana hapa tutapata jawabu kwamba wengi wanaoswali salatu duha wanaswali kuanzia saa ngapi? Saa 4. Wengi wamejiwekea hivyo.
Hata wale mamama walioko ndani ya majumba, kuna wengine labda hata hawajui kama hawajui swali maisha yao, na labda wengine walikufa au kuwahi kuiswali. Kwa hivyo ni muhimu sana, ni katika sunna muhimu, bali ni katika sunna ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuhusia Abu Huraira radhiallahu anhu kudumu nayo. Kwa hivyo wakati wake ni kuanzia itakapoingia jua litakapochomoza na ikainuka kiasi cha mti wa mkuki, lakini wakati bora zaidi ni wakati kuanzia saa 4 sawa na mpaka mwisho ila stiwai, mpaka jua likiwa katikati hapa sawa. Jua likisha kwa katikati saa 6, basi hapo inakuwa ni haramu, hufai tena kuswali. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kila mwanadamu huamka kila asubuhi, sawa. Kila mwanadamu atakapoamka asubuhi, basi azitolee sadaka viungo vyake. Kila utakapoamka asubuhi, vitolee sadaka viungo vyako, sawa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonesha kutolea sadaka ni vipi. Fakasema fa kullu tasbihatin sadaqa, kila tasbihi subhanallah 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 subhanallah, ushatolea sadaka nini? Kiungo chako. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila kusema alhamdulillah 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 alhamdulillah, pia ni nini hiyo? Hiyo pia ni sadaqa. Wa kullu tahlil Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, hiyo pia ni nini? Ni sadaqa. Wa kullu takbiratin, sawa. Wa kullu tahlil la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa, hiyo ndio tahlil. Wa kullu takbiratin Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, hiyo ni sadaqa. Wa amru bil ma'rufi sadaqa, mtu kuamrisha mambo mema pia ni nini? Hiyo ni sadaqa. Umeshaitolea kiviungo vyako. Nahi anil munkari sadaqa, na kukataza mambo mabaya, hiyo pia umetolea sadaqa nini? Kiungo chako. Watujza min dhalika, na itatosheleza ikiwa yote hutaweza kuyafanya. Sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itatosheleza rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. Ukiweza kusali tu rakaa mbili ni kama umetolea sadaka mwili wako wote. Hata usipoleta tasbih, usipoleta tahmid, usipoleta tahlil, usipoleta takbir, lakini ukaweza ukafikiwa ukaswali rakaa mbili ya salatu duha, na ni mujarrab sana. Waulizeni wale ambao kwamba walidumu nao, watawaeleza siri ya swala kama hii, namna mafanikio yalivyokuja katika maisha yao. Kwa sababu sisi mara nyingi tutapenda hivyo. Ukishikamana na hiyo, hata kama ulikuwa una nia wataka kuoa, basi utaona mambo pa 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 pa. Ukisha kumwambia mtu, ndio mmoja alikuwa ananiambia akasema, ustadhi, na ni kweli wallahi, nimeona ni kweli kabisa. Anasema Uislamu wa sasa ama Waislamu wa sasa wapenda kuomba vitu gharaib, yani vitu vigeni vigeni, vitu vya kutishatisha, yani viswa viswa, kupumbazwa pumbazwa, wataka hivyo. Lakini ukiambia maneno ya kisawa sawa hivi hivi, au haiwaingia akilini. Lakini ukimwambia bwana, kule kabrini utakwenda kupata neema, utakwenda kupata kadha, basi hiyo ndio, yani umweleze vitu kama hivyo, yani basi wakati wa nyuma kulikuwa na hivi, penda vitu vya gharaib gharaib. Kwa hivyo mwanadamu mpaka umweleze kuhusu dunia ndio ataelewa, lakini umwambie kwamba utapata akhira, hizi ni rakaa mbili, Allah atakuwa radhi na wewe, haelewi kamwe. Hata nini radhi za Mungu, nani mwenye radhi za Mungu, yukoje mwenye radhi za Mungu, hayamwingia akilini hayo. Kwa hivyo rakaa mbili za salatu duha ni katika rakaa au ni katika sunna ambazo kwamba zina ajabu sana katika kukutekelezea mambo yako. Ukiona dhiki zako dumu nazo, utaona ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyofanya nini, atakavyokutu. Kisha asema hiya mimma awsa bihi Nabii sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira, bali salatu duha ni katika swala ambayo kwamba Mtume alimuhusia haswa Abu Huraira, kama alivyosema Abu Huraira, awsani khalili bi thalathin, rafiki yangu amenusia mambo matatu. Hadithi tuliyosoma jana, amenusia kufanya nini? An asuma thalathata ayami fi kulli shahri, kufunga siku tatu kila mwezi ambapo kwamba ni ayyamul bidh. Kisha akanusia nisilale isipokuwa nimeswali nini witri. Kisha akanusia niswali na duha kila siku. Kwa hivyo ikiwa ni wasia Mtume amemuhusia Abu Huraira, hawezi kumuhusia wasia wa kipuzi, lazima atakuwa una maana na una faida katika maisha yake. Kisha swala ya mwisho ni swala ya tarawihi, wa hiya allati tusalla fi kulli lailatin min layali shahri ramadhani almubarak. Na hii ni sunna ambayo kwamba inayopatikana au inayofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Ramadhani kisha kumalizika, tarawihi nayo ishafanya nini? Ishamalizika. Ramadhani kisha kuingia, hata kama tujaanza kufunga tayari tarawihi ishakuwa ni yenye kupatikana. Wa aktharuha 20 rakaa, rakaa zake nyingi unaweza kusali mpaka 20, na si 20 tu, bali unasoma ukisoma katika Ahlul Madina au miaka ya nyuma watu kusali mpaka rakaa 40. Mpaka raka ngapi? Raka 40. Hili neno tarawih hakuna katika hadithi. Maana tarawih yani at-tarwih, kupumzika. Maana wakati mmoja nakumbuka nilipambana na jamaa mmoja ni Mshia, Akanambia ukini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuswali swala tarawehe, na ukiniletea hadithi ambayo iliyotaja neno tarawehe katika hadithi yoyote, hata iwe ni maudhu, wewe niletee tu, hii ni hadithi imetaja neno tarawehe, basi kuanzia anaambia nitakupa zawadi kubwa sana. Nakumbuka kwenye gari tukizungumza, ni mtu na watu mmoja katika watu wangu wa karibu, anaambia ukiniletea, akanisumbua akili sana. Basi mimi bado ni mdogo mdogo. Kuna kitabu kingine cha Al-Mawsu'atu Sufia fi Adillati fi Sufia, nakumbuka hapo kunao mlango wa tarawih, lakini sikuwa na uhakika kama hadithi imetaja neno tarawih. Nikiangalia, nikafanya research, nikaangalia, nikakosa kabisa hadithi ambayo kwamba anaambia umeona. Siku ya pili anaambia umepata, anaambia umeona Mtume sallallahu alayhi wasallam tarawih, nyinyi mwezua tu nyinyi. Akanitatiza akili kusema la kweli, na ilikuwa penda sana kunipa sumu za kishia mara nyingi sana. Kuna mambo mengi sana ya undani kabisa, mara nyingine akiniambia mpaka natatizika mimi. Wajua. Haya mambo mengine hata sitaki kuyataja kwa sababu kidogo ni mambo ya dika, ni mambo ya ndani kidogo. Basi sasa nikapata dhiki kusema la kweli. Kwa bado wakati uzuri nilikuwa ni mwanafunzi. Niliporudi madarasa, kuna mmoja katika mashekhe ambaye kwamba akinisomesha ametakhasusu sana, yani amevama sana ndani ya mambo na ushia, yeye yajua vizuri sana. Akanitolea bahthi research, akanipatia karatasi kadhaa, akaniambia nenda kazisome hizi karatasi. Nikazisoma, nikazisoma, nikazisoma. Nikaelewa. Sasa niliporudi tena likizo nyumbani nikapambana naye, nikamwonyesha ile makaratasi, na hapo ndo nikaelewa kwamba hii tarawehi imetokamana na nini. Ni kwamba wakati wa nyuma watu walikuwa wakiswali rakaa ngapi? Wakiswali nne, lakini wao wakiswali mbili wakipiga salamu, kisha wakiswali mbili wakipiga salamu, wanasema at-tarwih, kupumzika. Sasa wao walikuwa wakiswali ndani ya karibu na Al-Kaaba, si ndio? Katika Masjid al-Haram, wao wakifanya nini? Wakifanya tawafu ile kiasi. Sisi huku kwetu tunaleta zile dua, si ndio? Tunasoma dua, wao walikuwa wakileta wakifanya tawafu. Sasa maana hili neno tarawih ni maana at-tarwih, ngule kupumzika, kwamba swali mbili kisha ndio hata utakuta huku ni vile amushikili sana, lakini kule kwetu utaona tofauti na utaelewa. Kule kwetu utaelewa haraka haya maneno, kwa sababu kule kwetu ukiswali rakaa mbili za kwanza zile adhkari zake utakazoleta baada ya, nadhani hata kule chini pia ni hivyo. Hapa kwetu vile tu tukushikilia sana, lakini baada ya rakaa mbili za kwanza utakuta dua zake ni fupi. Ukiswali tena rakaa mbili za pili ambapo kwamba itakuwa ni rakaa ngapi? Nne, dua yake inakuwa ni nini? Inakuwa ni ndefu. Kwa hivyo sasa hivi ndio walivyokuwa maswahaba walivyokuwa wakifanya. Zile rakaa mbili walikuwa hawapumziki wao, wakiinuka wakishikanisha tena na zingine za pili ambapo kwamba zitakuwa ni nne, lakini kwa salamu mbili. Sasa baada ya hapo sasa wanapumzika wao, kwa sababu vile wanasoma qiraa kirefu, wanafanya kama mtu ataleta dhikri, ataleta tasbihi, mtu atazunguka, lakini watapumzika kidogo, sema atarwih, kupumzika, kisha ndio hii ndio hapo ndio likapatikana neno salatu tarawih, lakini asili yake ni qiyamul layli kama vile ambavyo kwamba ulama walivyozieleza. Kwa hivyo za kuswali 20 na kama ambavyo kwamba ahlul ilm walivyosema ni makosa na ni haramu haswa. Haifai kusema kwamba tarawehe raka zake ni fulani, tarawehe hakuna ni, bali wanasema ni ushamba so ukisikia mtu kwamba bana tarawehe haizidi raka 8, tarawehe haizidi raka 20, asema hii ni aibu sana kwa mtu ambaye kwamba aliyosoma kuzungumza maneno hayo, kwa sababu maana yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tarawehe ameita ni qiyamul layl. Qiyamul layl ina kiwango, yani swala ya usiku ina kiwango. Kuna tahajjud na kuna qiyamul layl. Hizi vitu vile tofauti. Tahajjud ni swala ambayo kwamba ulama wanasema inayopatikana baada ya salatul isha, lakini sharti yake lazima mtu alale kisha ainuke. Hiyo ndio inaitwa tahajjud. Kwa hivyo ina maana kwamba wewe ukiswali salatul isha kisha ukaenda ukalala mapema, ukaamka mathalan saa 3, saa 3:30, umeswali isha ukaamka saa 4 mathalan ukaswali, ile inaitwa tahajjud, si qiyamul layl. Ile bora zaidi qiyamu tahajjud ndio tunasema saa 9 kule, huo ni ubora. Lakini ukishakulala tu, ulama wanasema ukishakuinuka baada ya salatul isha, swala inayofuata inakuwa ni tahajjud. Qiyamul layl ni swala ambayo kwamba unayoiswali baada ya salatul isha kabla hujalala. Kwa hivyo ina maana kwamba lau utaamua mimi silali leo mpaka alfajiri, swala yote unaiswali hakuna tahajjud ndani yake, ni qiyamul layl tu peke yake. Kwa hivyo qiyamul layl haina idadi, mtu anaswali vile anavyotaka. Kwa hivyo sasa itakuwa ni aibu kwamba kusema tarawehe au qiyamul layl ya Ramadhani ina kiwango, haiswihi ile. Sawa, wakati naona umeenda sana. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sa'adallahu waqatakum wa ila.